Kwa sekta ya elimu, kama unavyojua, tutakuwa na ujenzi wa sekondari kwenye shule zetu ambazo kata zetu ambazo hazina sekondari, na kwenye halmashauri yetu ya mji wa Nanyamba tuna kata 5, na kwa vipaumbele tunaanza ujenzi katika kata zote hizo. Lakini mwaka huu serikali itatoa fedha milioni 600 kwa shule moja, na tumeamua kwamba tutaanza na kata Namtumbuka kwa sababu Namtumbuka hawana shule ya sekondari, lakini kwa sababu wanafunzi wake wanatembea umbali mrefu, lakini vile vile kwa sababu kata hizi tumeona kuna changamoto nyingi, basi tuanze na kule, na hivyo hivyo tutakuwa tunajenga katika kata zingine zilizobaki, na hatimaye tutakamilisha kwenye kata zote 5 zilizobaki. Lakini vile vile tutakuwa na upanuzi wa shule zetu, shule yetu ya Dinyeche kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha 5. Tutaendelea na upanuzi wa shule yetu ya Nanyamba na shule yetu ya Mtiniko, zote tunatarajia kwamba tuwe na wanafunzi wa kidato cha 5. Lakini vile vile zimetengwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa maboma, ukamilishaji wa maboma, lakini vile vile ujenzi wa madarasa mapya. Kama nilivyosema, bajeti hii imezingatia maeneo mengi ambayo yanawagusa watu wa kawaida, zinagusa sekta zile ambazo zinamgusa mwananchi wa kawaida. Lakini vile vile tutaendelea kutolewa fedha kwa ajili ya elimu bila malipo ili kuhakikisha kwamba mwanafunzi wa shule za msingi na sekondari hakutakuwa na michango, na hivyo kuwezesha kundi kubwa la wanafunzi ambao wangeweza kukosa elimu kungekuwa na michango uweze kupata elimu. Hapa nimesema kuna fedha za miundombinu ya ujenzi kwa sababu kama mnavyofahamu wale wanafunzi wa elimu bila malipo mwaka huu watafanya mtihani. Kwa hiyo tutakuwa na kundi kubwa ambalo litaingia kidato cha kwanza mwakani. Kwa hiyo tunaanza na maandalizi yake, maana sie tukafika mwishoni tukaanza kukimbizana wakati watoto wamefaulu na tuna uchache wa madarasa. Lakini vile vile bajeti hii imetenga fedha, wakati nimezungumza miundombinu, kwa ajili ya ujenzi wa barabara yetu kwa kiwango cha lami kutoka Mnivata kwenda mpaka Tandahimba kilomita 50. Na utaona kwamba zimetengwa fedha kidogo bilioni 3, lakini kama mnavyofahamu kwamba kuna ahadi ya serikali kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya serikali na Benki ya Maendeleo ya Afrika, na yapo hatua ya mwisho. Kwa hiyo tutategemea kupata fedha nyingi kutoka kwenye mradi huu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kwa hiyo ujenzi pale utaendelea, na naipongeza wizara kwa sababu wangeanza kuanza Newala kuelekea na Masasi, lakini bado wataanzia Mnivata na kuendelea kule Tandahimba. Kwa hiyo baada ya muda mfupi kipande cha kilomita 20 zilizobaki kutoka na Mnivata hadi Nanyamba tutakuwa tunatembea zikiwa zote zimejengwa kwa kiwango cha lami. Na kuhusu mawasiliano, na mmesikia kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Kundo, alikuwa ziarani hapa mkoani Mtwara. Tumepewa fedha nyingi. Kwanza kuna minara ambayo ilijengwa pale awali, minara 10 kwenye jimbo langu. Nafurahi kusema sasa minara yote 10 ya TTCL imeshawashwa tayari. Kwa hiyo Bwana Jamali, ukifika Nyundo sio kama zamani kwamba mpaka uende kwenye mchungu au ukaenda wapi. Ukifika Nitekela na maeneo mengine network ipo ya TTCL.
Network ipo
Lakini vile vile tumeahidiwa sasa kujengewa minara mingine 7 kwa maeneo yale ambayo yana changamoto. Kwa kwenye bajeti hii kuna minara, kuna tenda imeshatangazwa tayari. Kwa hiyo kuna minara itajengwa maeneo ya Kiromba na maeneo mengine ili kuhakikisha kwamba mtandao Kiromba na maeneo ya Mtiniko, kuhakikisha kwamba mtandao wa mawasiliano katika jimbo letu unakuwa wa uhakika. Kwa hiyo kwa muhtasari niseme tu ni bajeti kama tulivyosema pale bungeni, ni bajeti ambayo imekwenda kusikiliza nini mwananchi anakitaka, imekwenda kujibu kero za wananchi. Ni bajeti ambayo inatoa nafuu kwa mwananchi wa kawaida. Tuna haya ambayo yapo mitandaoni, lakini kama nilivyosema pale awali kwamba sasa hivi duniani hakuna wajomba, hakuna washangazi. Tukitaka maendeleo lazima fedha nyingi tuzichangie sisi wenyewe. Kwa hiyo kuna ongezeko kidogo kwenye mafuta, kuna ongezeko kidogo kwenye gharama za simu, lakini yote hiyo ili tupate fedha za kutosha tupeleke kwenye ujenzi wa zahanati na vituo vya afya, tupunguze vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua, tupate maji safi na salama ili tupunguze magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika, lakini vile vile Tupanue mtandao wa barabara za vijijini ili kuhakikisha mazao yanatoka kwa urahisi kijijini na kufika sokoni. Kwa hayo ndio yaliyomo kwenye bajeti ya mwaka 21 22, bajeti ambayo tunampongeza sana mama yetu mpendwa Mama Samia kwa kusikiliza. Ni bajeti ambayo imesikiliza maoni mengi ya waheshimiwa wabunge.